Mtazamaji wa KTV TZ, amini usiamini, hiki kweli kimetokea ndani ya Zanzibar. Kikawaida tumezoea tu kuwaona baadhi ya vijana wakiwa wameshapata uraibu wanaishia kulala pasipojulikana, lakini hiki kimewashangaza wengi. Ni katika hali isiyo ya kawaida, raia mmoja wa kigeni amekutwa akiwa amelala 444 katika maeneo ya Baraste Kipande hapa mjini Unguja. Kisa mwenyewe kwanza nilianza kuzungumza naye ili nipate undani wa kilichomkuta. Huyu hapa.
Yesterday I just went like, I don't know, to a bar, and after I went out, and honestly, I went to the bar with some friends, so I don't understand what happened, honestly, to be honest.
Nilikuwa niko na marafiki, tumekaa na kuburudika na vinywaji kama pombe. Nadhani kilichonikuta ni kwamba nilizidisha tu kiwango na nililewa.
Just been out, just enjoy with my friend, take a taxi maybe, and after I just end up here.
Kwa hiyo usumbufu wa masuala ya taksi, wapi ninapokwenda, nimejikuta nimeamkia hapa.
So that's pretty weird, but at the same time, nothing happened bad to me, so thanks for God that Tanzania are very good people.
Nashukuru tu kwamba Watanzania ni wakarimu.
Like all the people have been super nice with me actually. Like no one tried to do anything to me.
Bila shaka watu wamepita wengi, wamenigusa, wengine kuniamsha, lakini ni kitu ambacho hakikutokea kuamka kiharaka.
So honestly, it was really good people here. I fall asleep, they try maybe to wake me up, like, oh bro, are you okay?
Nashukuru tu kwamba Watanzania ni wakarimu, kwa sababu hakuna kitu chochote kilichonitokezea kilicho kibaya zaidi.
Are you okay? Yeah, I'm okay. Nice. So at the end, like I would say that everyone was very nice with me. Very nice. When I say very nice, it's like very nice. I mean, like, I should not take alcohol more.
Lakini kwa kulipatia ufumbuzi mzuri, muda mfupi tu baada ya Mheshimiwa Sheha wa Shehia ya Mlandege kuja na askari polisi kwa ajili ya kumchukua, nilizungumza naye kuona kipi hasa yeye kama kiongozi wa shehia anakilenga, lakini wito wake kwa jamii.
Toa taarifa kwamba kuna mzungu kaanguka mahali. Sasa nilipokuwa nimekwenda nikamkuta mzungu kalala, nikiwa na kijana wangu yule pale Mshenga. Sasa tulipofika hapo nikamwambia hakuna njia yoyote isipokuwa twende polisi tukaripoti. Kwa hivyo tumekwenda ripoti kule, wamekuja jamaa polisi hapa ili kwa kushughulika na kazi zao, lakini kwa bahati kama tumemkuta kwamba kishainuka. Mimi na wanasi wananchi na wengineo kwamba swala kama namna hili silo la kuweza mtu akalifanza kama kalewa au kafanza jambo lolote lema katika madawa ya kulevya, sio kukaa akapiga hadi kwamba mpaka akaweza kuanguka hivi na kushughulisha watu.
Kwa upande wao wananchi wa Baraste Kipande ama wakaazi wa Baraste Kipande hawakusita kutoa angalizo juu ya matukio kama haya, hususan kwa wazazi wa watoto ambao ndio tegemeo la kesho.
Tahadhari ndo nachukua kwa sababu kwanza niliwaita watoto nikawaonyesha kwamba jamani, mambo yanafanyikana si mazuri. Ikiwa kama mimi mzazi imeniuma, sababu yule ni kijana ambaye tayari ni taifa lingekuwa la baadaye, ana wazazi wake, pengine huko wazazi wanahangaika, hawajui mtoto wao yuko wapi, kumbe ndio yupo hivyo katika mtihani kama ule pale. Kwa kweli ni mtihani, iko haja jamii watu wakae pamoja kulitatua ile tatizo, kwa sababu ni tatizo hilo, kwa sababu leo yule, kesho mwingine. Kwa hiyo Allah tufanyie wepesi.